Anza kujifunza, hatimaye tutaomba. Vifungo vya uovu ni vipi? Kulegeza kamba za nira zipi? Kuacha huru walioonewa wapi? Na kuvunja kila nira zipi? Leo tutashughulikia nira na tutajifunza juu ya hizo nira, maana yake nini? Wako watu ambao walijiunga na dini za mashetani au za kishetani. Wako watu ambao wameingia mikataba ya kishetani bila wao kujua. Kwa nini watu waliingia kwenye mikataba hiyo? Kwa nini watu walijiunga na madhehebu au dini za kishetani bila wao kujua? Kuna wakati mwingine mtu anatamani amrudie Mungu, lakini anashindwa kufanya hivyo kwa sababu shetani amekwisha mtia kamba ya nira au amemfunga kifungo. Anaonewa, anatakiwa kuwekwa huru, lakini bado yuko kwenye gereza lake kwa sababu ya vile vifungo vya nira. Watu hao kwa sababu ya nira hizo za kipepo wanaendelea kumtumikia Ibilisi au shetani kwa lazima bila wao kujua. Mtume Paulo anasema, lile jema nipendalo kulitenda silitendi, bali baya nilitendalo nalazimika kulitenda. Yako mambo ambayo wewe umeyafanya hukutaka kuyafanya na wala hukupanga kuyafanya. Maneno yanaweza yakatoka kinywani mwako ambayo yanaweza yakakutia unajisi. Unaweza ukamtumikia shetani bila hata kujua, ukawa wewe ni agent unayembeba shetani kuwapelekea watu badala ya kupeleka habari njema kwa watu. Kwa hiyo unatumika pasipo wewe kujua. Ndugu, kama wewe nira hiyo imekufunga, basi ni nafasi yako kukimbilia kwa Yesu kwa ajili ya maombezi ambayo tunaenda kuyafanya, ili Yesu aweze kukufungua nira hizo na mikataba hiyo ya kishetani itaondoka katika maisha yako. Ziko familia ambazo leo zinateseka kwenye mambo mbalimbali ambayo wao hawajui yalianza vipi, ni kwa sababu ya zile nira za siri zilizofungwa miongoni mwao bila wao kujua. Kuna matatizo mengi katika familia zetu ambayo zinainuka au yanainuka bila sisi kutaka, kwa sababu ya hizo kamba za nira, vifungo vya nira ambavyo vinafunga watu na maisha yao. Kuna familia na koo ambazo zimefungwa na nira za umaskini. Yaani jambo au swala la umaskini ni kama unavyoona mtu amevaa nguo yake. Umaskini unakuandama kadiri unavyotafuta, una jitihada na juhudi nyingi kwa ajili ya kujikimu, kutafuta maisha yako ili yaweze kuwa na ustawi, kutafuta mafanikio kwa gharama zote. Wakati mwingine unaweza ukapata mtaji, ukapata mkopo, ukasaidiwa na mtu, bado huchomoi, hutoboi, kwa sababu nira ya umaskini imekuandama kiasi kwamba katika ukoo mzima hakuna mtu ambaye anajaribu kutoboa, hata kama ana juhudi nyingi za kufanya kufanikiwa kiuchumi, bado zile nira za umaskini zimemfunga. Na kadiri anavyoendelea kutafuta, anazidi kuwa na mikwamo, anafilisika. Wako watu wengi hapa Kahama wamefilisika, ni kwa sababu ya nira hizo. Haijalishi walikuwa matajiri wakati ule, kitu gani ambacho kimechangia waweze kufilisika, kitu gani ambacho kimewarudisha nyuma. Angalia wewe maisha yako, kadiri unavyopiga hatua kwenda mbele, ndivyo na nira zinavyozidi kukukamata, kamba za nira zinavyozidi kukamata, vifungo vya nira vinavyozidi kukamata, kukurudisha huko ambako mikataba Ilifanyika. Kwa nini familia nzima mko katika hali hiyo? Kadiri unavyozidi kutafuta, ni kama kuna kitu kimekushikilia na ukioni hicho kitu na wala hujui kitu gani kimekushikilia. Ni kweli au sio kweli? Mimi nilikuwa naangalia familia ya baba yangu, alioa mke wa pili. Kizazi cha yule mama chote hakuna ambaye ana jina, anajulikana. Wameuza mashamba ya mama yao, walipogawana pesa wakapigana na ngumi, wakalaaniana na kulaani mpaka wakasema hatutakanyaga, kula chungu kimoja, kula sahani moja, kukaa mahali pamoja, wakasambaratika. Na walikuwa wanaandaa mpango baba yangu afe, wauze yale mashamba yote, wagawane pesa. Lakini kwa sababu yuko mtu wa Mungu, baba yangu hakufa, na mimi wananiogopa, wanajua. Bwana Yesu asifiwe. Koo hizi kuna vitu ambavyo vinategemea kizazi kimetokana na nini. Na wewe hapo lazima ujichunguze sana, kwa nini maisha yako pamoja na kuokoka, kwa nini kuna kitu kimekushikilia? Unapanda, ukifika juu unashushwa kwa spidi kubwa, au unashikiliwa huendi. Unaanza kusema mambo yangu mbona mimi ninachofanya hakifanikiwi. Nira, kamba za nira, vifungo vya nira. Mtu akitaka kufilisika, kwanza anaondoa moyo wake kwa Mungu, macho yake kwa Mungu, anaacha ibada ya kweli, anaanza kutafuta ibada zingine, Mungu mwingine. Angalia koo zote, matajiri wote ni lazima warudi kwao, wafanye mambo ambayo kijijini wanafanya: kutambikia, kufanya ibada za wafu, kuabudu mizimu, kuabudu miungu. Pamoja na utajiri walionao, bado wanaamini kwamba nguvu za giza ndizo zilizowapa utajiri. Neno la Mungu linasema, mimi ndiye nikupae nguvu za kupata utajiri. Utakapokuwa umefanikiwa, Mungu akakupa nguvu za kupata utajiri, ukajenga nyumba yako, usimsahau Bwana Mungu wako. Lakini watu leo wanamsahau Mungu na mioyo yao hawampi Mungu tena, wanamwabudu Mungu katika midomo yao na mioyo yao inakuwa mbali naye. Kwa nini leo hatupigi hatua? Kwa nini leo maisha yetu hayajanyooka? Kwa nini leo hatujatoboa? Kwa nini leo hatuna upenyo kwenye mambo tunayoyafanya? Kulima tunalima, tunavuna kweli. Tukishavuna matokeo yake nini? Haya, tunafanya kazi. Biblia inasema tunaweka mapato yetu kwenye mifuko iliyotoboka toboka. Wengi hapa hakuna mtu ambaye anaweza akasema nina akiba, ingawa ana kipato. Wote tumetoboka, mifuko yetu imetobolewa. Ni kama mtu anayechota maji anaweka kwenye mfuko wa sandarusi, yatakaa, yanakaa maji. Lakini ukiona mfuko wa sandarusi unaonekana ni imara, lakini una vitobotobo vidogo vidogo, na ndivyo yalivyo maisha yetu, yametoboka kwa sababu zile nira zinazotushikilia, zile nira zinazotuvuta kutushusha. Pengine sisi tunajitahidi kwenda, na wakati mwingine tunaomba maombi ya kuvunja, kukataa, kujichomoa, bado zile nira zimetushikilia. Lakini Mungu anataka sisi tulioonewa tuwekwe huru.
Kuvunja zile nira zilizotushikilia, kukata zile kamba zilizotushikilia. Na ndio mapenzi ya Mungu yawe kufungua vifungo vya uovu. Nataka nikwambie chanzo cha kutokufanikiwa kwa binadamu anayeishi chini ya jua ni vifungo vya uovu. Na utaniuliza uovu maana yake nini? Uovu ni kuwa kinyume na Mungu. Uovu ni kuwa kinyume na, tunapokuwa kinyume na Mungu katika yale maagizo ambayo ameagiza tuyaishi, tunamfanyia Mungu uovu, tunakataa kusikia sauti yake. Na Biblia inasema mtakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutii maagizo nikuamuru hivi leo, ndipo na baraka hizi zitakapokujilia. Kumbe kumtii Mungu na sauti yake kuna ruhusu baraka za Mungu ziweze kuja juu yetu. Na leo nimezungumza sana juu ya moyo ambao unatoa sifa za kweli kwa Mungu. Wengi tunamsifu Mungu wakati tuna shida. Tunakuja makanisani kwa sababu tuna matatizo. Ngoja niende waniombee matatizo yangu yaishe. Lakini kuwa na uhusiano, kuwa na sifa na kupeleka shukurani za kweli mbele za Mungu ili umpendeze moyo wake inakuwa ni ngumu. Hizo ni kamba za nira. Hivyo ni vifungo vya uovu. Ili tuweze kuachana na vifungo vya uovu, ni lazima tumkaribie Mungu, tumpinge shetani kwa maisha yetu, kwa matendo yetu, na tujenge mahusiano mazuri na Mungu. Najua hamwezi kupiga makofi kwa sababu hamtaki. Wengi hapa tukiwaambia jenga mahusiano yako mazuri na Mungu ili uwe rafiki wa Mungu. Siku moja nilikuwa nasema kuokoka ni jambo lingine na kuwa rafiki ya Mungu ni jambo lingine. Unajua ukiwa rafiki wa Mungu huwezi kuwa na vitu vingi kwenye akili yako au kwenye moyo wako, wala huwezi kubeba watu wala huwezi kubeba vitu. Hivi vitu vingine vinakuja kufuata neno la Mungu ambalo unaliishi. Baraka za Mungu zinakufuata wewe kwa sababu unaliishi neno la Mungu linalosema, na baraka hizi zitakufuata na kukujilia kila mahali utakapokuwa. Kuna baraka za mjini, kuna baraka za shambani, kuna baraka za nyumbani, kuna baraka za kufungua, kuingia, kutoka. Vyote hivi vinaangalia moyo wa mwanadamu jinsi ulivyoambatana na Mungu. Tunapokuwa tunafungisha ndoa, tunasema hivi: mwanamke atamuacha baba yake na mama yake, ataambatana na mumewe, nao watakuwa mwili. Hiyo kuambatana kuwa mwili mmoja sio kitu rahisi. Sio kwa kuigiza mkatembea mmeshikana mikono, mkavaa nguo mkashona vitenge vinavyofanana, au mkavaa suti zinazofanana, mkawa na akaunti moja ya benki. Huko sio kuambatana. Kinachotakiwa ni mioyo iliyokunjamana, iliyokunjuliwa, ikashibana, ukatoa thamani yako ukampa mwenzi wako, na yeye akachukua thamani yako akampa mwenzi wako. Kwa hiyo Mungu anachokiangalia ni jinsi ambavyo umetoa moyo wako kwa ajili yake, na unapenda kutoa shukurani kila asubuhi, mchana na jioni kwa ajili ya matendo makuu, hata kwa pumzi ambayo umepumua toka asubuhi na unayoivuta hata sasa, kukuwezesha kutoka kule mpaka hapa. Ule uzima ulionao ni kwa ajili yake. Lakini kwa sababu ya nira, tunaondoa macho yetu kwa Mungu, tunaanza kuangalia matatizo. Tunashughulika na matatizo ambayo yanatukabili, tunapambana na shida, tunapambana na watu, tunapambana na maadui. Lakini Biblia inasema, Mungu mwenyewe anasema, maadui mnaowaona leo hamtawaona tena, maana vita sio vyenu, bali ni ninyi, ni vya kwake. Kwa nini leo tunashindana? Mungu anasema watashindana, lakini hawatawashinda. Nani anayetushindia? Ni yeye. Lakini kwa sababu ya nira, sisi tunaanza kuangalia watu, tunaanza kuangalia milima, tunaanza kuangalia matatizo. Zile nira zinaturejesha kwenye kuangalia kule tulikotoka.
badala ya kumwangalia Mungu ambaye anatushindia. Haleluya. Kwa hiyo tunaona familia ambazo zimeng'ang'aniwa na nira ya umaskini kiasi kwamba katika ukoo mzima hakuna mtu ambaye anaweza kutoboa au kupata upenyo. Kila anapojaribu kufanya jambo lolote akiwa na juhudi nyingi ili aweze kufanikiwa kiuchumi, anakwama na wala hawezi kufanikisha, anaishia kufilisika. Wako wengi humu waliokuja mwanzo, Mungu akawatendea miujiza, wakasahau, wamefilisika, wameona kama Mungu hayupo. Kumbe nira zinakufanya wewe uangalie maisha yako, unaangalia matokeo ya yale ambayo umeyapokea, badala ya kumwangalia Mungu aliyekufanikisha ukawa katika hatua hiyo ya kwanza. Maanake ungeangalia ile hatua ya kwanza ambako Mungu amekufikisha, ungeanza hatua hiyo kwenda, sio kurudi nyuma tena kuyaangalia mafanikio. Ukiangalia mafanikio, maana yake umeshikwa na vifungo vya nira. Ukiangalia kwamba nimepata afya sasa, ninadunda, mimi ni mzima, hakuna mtu anaweza kunifanya chochote hata kama nikiacha, kwani yeye nani huyo? Nira. Ni kama kuna kitu ambacho kimemshikilia huyu mtu na kumrudisha mtu, na hajui hicho kitu kikoje. Ndugu, kama wewe vitu vyako vimeshikiliwa, maisha yako yameshikiliwa, nira zimekushikilia, leo ni nafasi yako ushughulikie hilo vifungo. Tunatakiwa sisi tusiishi katika ulimwengu wa nyoka. Ulimwengu wa nyoka ni wa matatizo, kulia kila siku, manunguniko kila siku, huzuni kila siku, kuonewa kila siku. Unaweza ukashangaa mshahara wako ukitoka unapitiliza. Ni kweli sio kweli? Hapa nikiwauliza waliochuma jana kwenye biashara zao wameweka kiasi gani, kila mtu atakwambia hapa hela sina, mama sina, wako wengi, baba sina, hao ndio usiseme. Akiulizwa na mke wake leo mapato nani chakula nyumbani, sema sina pesa. Na wanaongea lugha hiyo na wataendelea kuwa hawana pesa maisha yao, kwa sababu nira za sina zimewashikilia. Wanawaambiaga hivi wa baba, usimwambie mkeo sina pesa, utaitwa nyau. Ni kweli sio kweli? Ngoja niseme wamama ni watete. Wanawake mnatupendaga sisi au mnapenda pesa? Mnawapenda waume? Wewe. Mwanamke hapendi WHB. Atakupenda siku moja ile ya kwanza ya msisimko, ili alingie watu kwamba amepata mwanaume mzuri. Siku ya pili ataanza kukuona wewe fara tu. Ni kweli sio kweli? Hamuonekani mafara. Siku moja nilipokuwa nimeanzisha huduma, ilibidi niache kazi. Nikaacha kazi zote, mimi nashinda ndani naomba. Nikichoka nalala. Mke wangu akitoka kazini, Baba Joseph, vipi unaumwa? Kabisa ananiuliza, unaumwa? Ah, natafuta uso wa Bwana. Mwanaume gani wewe? Utakula kitanda na hilo godoro? Hamko katafute kazi. Mwanaume pesa baba, pesa. Naambia tutakula mshahara wako. Mshahara wangu ulinisomesha. Na ni kweli. Hujamsomesha, sasa utakulaje mshahara wake? Na nashukuru Mungu sikuwa na akili hiyo ya kutegemea mke wangu. Ni kweli katika kipindi hicho nilijifunza vitu vingi juu ya mwanamke. Unajua, kama hujamjua mwanamke unaweza ukampiga ukafikiri mwanamke ni mkorofi. Hawa wanatusaidia kutuamsha, na tusipokuwa nao tutalala. Hawa wanatuamshaga. Huwa nawaambia hivi, ukiona mtu amejenga nyumba nzuri, ajengi kwa sababu yake, anajenga kwa ajili ya mwanamke. Ananunua gari zuri ili mwanamke wake amsifu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo kamba za nira zinaweza zikakufanya wewe udumae, uone kila maisha hayawezekani, kila kitu hakiwezekani, unasema basi tumuombe Mungu. Kuna mtu mwingine anamwambia mke wake, tufunge na kuomba ili tumuulize Bwana matatizo haya yataisha lini? Mwanamke anakuja kufunga nyumbani kwako? Eti mwanamke kaja kufunga nyumbani kwako? Kaja kula, kuvaa, cha pili kuzaa, cha tatu apendeze. Sawa sawa. Hapo unaona mmekasirika mta. Ni kweli sio kweli? Sasa ushinde pale ndani ya nyumba mnafunga tu. Unamuuliza mume wangu, sasa mume wangu, mambo yatakaa bado tusubiri, tuvumilie vumilie. Siku ya kwanza anavumilia. Njaa inamuuma, anaenda kwa jirani kuomba unga. Alafu ukirudi unamuuliza, umepika kuku? Kuku ameipata wapi hiyo kuku? Wakati hujaiacha. Nira zinamfanya mtu apumbae, na hasa wanaume. Sisi wanaume tunatakiwa kuwa vichwa. Ukisikia mwanaume ni kichwa, kweli kichwa. Anapanga mipango, anapanga malengo, watekelezaji wako chini yake. Yeye ndio kiongozi wa familia yake, wale nini, kama ni nyama, kama ni samaki, kama ni ugali, kama ni maharage, kama ni ndizi, mwanaume ndiye anatakiwa afanye hiyo. Sio mama ndiye akuamulie leo tutakula nini. Wewe mwanaume, think tanker kwa lugha ya Kiingereza, yani ni mashine ya kufikiri, ya kuchakata. Ukirudi unakuja na samaki, ukirudi unakuja na nyama, ukirudi unakuja na nini. Wewe si ndio unataka vitu vizuri kwa ajili ya familia yako? Sasa familia nyingi ambazo zimeshikwa na nira, mwanaume anaacha shilingi 1000 na watoto wanne na mke wake na yeye wa sita, na wageni watakuja kudoea hiyo 1000. Hiyo si nira hiyo? Kila siku lazima ianguke noti. Hata kama chakula kipo, 10,000 itoke mezani. Sasa mkinichukia shauri yenu. Kila siku nyekundu, umekosa kosa 5,000 ile ya blue blue. Jamaa mmoja aliniambia, sasa baba, wewe unatuambia kuwapa wake zetu hela, mbona utupaji sisi? Nikamwambia mimi nikupe hela nisitoe. Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukashangaa mshahara wako ukiupokea au kipato chako ukikipokea kinapitiliza kwenye matatizo ambayo yanakuja wakati umepokea mshahara. Hujawahi kuona? Yaani pesa inaingia na shida zinaanza kurundana pale nyumbani. Ndio napigiwa simu, mama mkwe mgonjwa, baba yako mgonjwa, mama mgonjwa, matatizo yanaanza. Kamba za nira. Kwa nini mshahara wako unapofika tarehe ndipo matatizo yanainuka? Kwa nini unapouza vitu vyako ili uanzishe mradi fulani ndipo matatizo yanapoinuka? Kamba, vifungo vya nira. Leo tutavikata wapendwa. Wana wa Mungu, lazima tuvunje nira za kipepo kwenye kipato chako na biashara yako. Kipato changu na biashara yangu, mshahara wangu usipitilize kwenda kwenye matatizo. Ni kweli au sio kweli? Kuna siri ya kuachia nyumbani pesa za chakula. Biblia inasema asiyewajali watu wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiamini. Maana yake nini? Unapoachia familia yako chakula cha kutosha, wanakuombea na kukutakia baraka huko uendako. Lakini ukamwacha mama ananungunika pale nyumbani, anashika anahesabu vidole, watoto anawatafutia misuba.
Na maji. Naambia vumilia, baba anakuja. Akirudi ndio kalewa kabisa. Nira za umasikini dalili yake ni kuwa na limme lilevi la ovyo, linarudi linanuka jasho na bado linauliza kuku, umechinja kuku? Watanzania wengi tuko hivi. Wanaume wengi wako hivi. Hajui familia yake wamekula nini, hajui watoto wako wameoga na sabuni au wamejimwagia maji tu akalala. Mtoto hajanywa chai, anamwambia aende shule, hajanywa uji. Hata matunda tu kumnunulia mtoto chungwa ni kazi. Labda maembe yakiiva hivi anamwambia nenda kapopoe maembe ya watu. Kwa kweli Mungu atusaidie. Ndani ya kanisa hizi nira zituachie. Humu ndio kunatakiwa haki. Mimi familia yangu ninaijali na nataka niwaambukize kujali familia, kuanzia kwa mke wangu, watoto, mpaka mama yangu na baba yangu. Lazima niwajali, hata kama sina kikubwa, lakini kile kidogo nahakikisha kila siku wale, ili kusije kukawepo na manunguniko ninaposimama mbele yenu. Kuna kelele za watu walioko nyuma yangu wanapiga kelele. Nira hizi zinaweza zikakuandama kwa sababu kuna vitu ambavyo huvitimizi kwenye familia yako. Unakuja unaomba hapa, unaombea na wagonjwa, lakini huko nyumbani umeacha vilio. Watoto wanalia, mama analia, baba yako analia, mama yako analia. Alafu Mungu ninakushukuru sana, umenipa na kakitambi, kakitambi kamejaa mavi. Unaweza ukawa unajivunia kitambi, kitambi ni uchafu wala sio afya. Mimi nisiyekuwa na kitambi hapa naweza kukimbia nikaendesha gari masaa 12 bila kulala na nikafika nikaenda na kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usishangae kwa nini kipato chako kinapitiliza kwenye matatizo. Matatizo tunayatengeneza sisi kwa sababu kuna vitu vingine tunaviacha. Mungu anapokuinua kuwa mama wa familia au baba wa familia, ni lazima uhakikishe unapeleka kwa familia yako. Ingawa utakuwa na watu tegemezi wa pembeni, lazima uwape watu wa pembeni wasaidie. Biblia inaposema wapeni watu vitu, ni hao walioko pembeni wenye uhitaji ambao watakukaribia wewe ili uonekane kama umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Uko wako ukiwa mbali na wokovu, hakikisha unaokoka wewe sana. Kuna kuokoka vizuri sana na kuna kuokoka kwa kutafuta labda maslahi ya uponyaji. Matatizo, alikuwa na kesi kama yule bwana alisema alikuwa jela akafungwa. Hakuja kwa ajili ya kuokoka, kaja kwa sababu alifungwa tu. Lakini leo yupo, jana alikuwepo, Jumapili alikuwepo. Amekuja kwa sababu ananuka. Nataka sasa maisha yangu yaende yakatakaswe, nikiombewa sasa nitakaswe, pengine na mimi niwe mmoja wa kanisa mshirika. Sisi hatuna washirika humu. Ukija kwa sababu ya ushirika upate. Sisi hapa ni wanafunzi wa Yesu, si ndio kweli hapa?